Oh, haleluya. Shalom wapendwa, Bwana wabariki sana. Karibuni tena katika ibada ya leo. Naamini ya kwamba nyinyi ni watoto wa Bwana na watakatifu wa Mungu wanaishi kwa neno. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo Wakristo, chakula chetu cha kweli ni neno la Mungu. Na ndio maana sisi kila wakati lazima tutoe neno, na nyinyi pia kila wakati lazima msikie neno, kwa sababu msiposikia neno mtakuja kuangamia. Kwa hiyo Bwana wabariki sana tena sana, na karibuni katika kusikiliza neno la kweli, neno la uzima, neno la Mungu wetu. Leo kuna neno la kilindi kidogo, tafadhalini naomba muwe makini na neno langu la leo. Somo inaitwa vita kati ya kweli na uongo. Vita kati ya kweli na uongo. Narudilia tena, vita kati ya kweli na uongo. Kuna vita vikali vinavyoendelea sasa katika dunia, na vita hivyo ni kati ya kweli na uongo. Ina maana gani? Katika ulimwengu wa kiroho kuna vita vizito sana ambavyo vinapambana, na katika ulimwengu wa kawaida ndio mahali hivyo vita vinakuja kudhihirika. Hivi vita ni vita vizito na ni vikali sana. Nini na nini vinapigana? Ni kweli na uongo. Kwa hiyo naomba uwe makini sana usikilize hivi vita. Naamini ya kwamba baada ya kusikia haya utajua upande gani wa kusimamia, na wewe pia utapambana vizuri vita ulivyo navyo. Basi niwaalike tufungue katika kitabu cha Mathayo 13 kuanza mstari wake wa 24. Mathayo, kitabu cha Mathayo mtakatifu, Mathayo mtakatifu 13 kuanza mstari wake wa 24. Tusikie huo mfano hapo. Sawa, Stany soma Mathayo 13 kuanza mstari wake wa 24.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Ndiyo.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Na magugu.
Magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Adui ndiye aliyetenda hivyo.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu
na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Huu ni mfano wa Yesu Kristo. Mfano wa Yesu. Katika mfano huu tunafundishwa ya kwamba mpanzi si mwingine ni Mungu. Mbegu si kitu kingine, ni neno la Bwana. Shamba si kingine, ni dunia. Yule adui aliyekuja kuleta si mwingine, ni shetani. Magugu aliyokuja kuyapanda ni uongo, yaani ni uongo, ni neno la uongo. Sasa hivi vitu viwili vinakomalia pamoja. Upande mmoja ukweli unakomaa, kwa sababu zile mbegu za kwanza zilizopandwa na mwenye shamba tunaambiliwa ndo neno la Bwana, na tunajua ya kwamba Yesu alisema, Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ina maana kweli si kitu kingine, ni neno la Mungu, na chochote kilicho kinyume ya neno la Mungu ndio uongo. Sasa Yesu alikuja akapanda mbegu njema, ina maana akatoa neno la kweli. Adui naye akaja akapanda mbegu mbaya, ina maana akaleta neno la uongo. Sasa wafanyakazi ni wanani? Wafanyakazi ni malaika za Bwana, yaani watumwa wa Mungu, yaani sisi wahubiri na wengine wote. Wakasema, Bwana, tutoe haya magugu. Yesu akasema, hapana, acheni vyote vikue pamoja. Wakati wa mavuno ukikaribia, hapo ndipo nitakapowaambia tosheni magugu, yafungeni matita matita, na ngano muiweke ghalani. Sasa katika huu wakati wa kukua kwa magugu na ngano, ni hapo kuna shida, sababu magugu kazi yake ni kusumbua ngano. Magugu yanaletea ngano taabu sana. Magugu yanakoseshaga ngano amani. Magugu kazi yake ni kuletea ngano taabu, magumu, matatizo, shida, ili kwamba ngano isikomae. Sasa hii ngano hii inakaa katika shida na inafika tu hata ngano nyingine zinafinyaa, zinashindwa kukomaa, zinashindwa kusonga mbele. Vita kati ya ukweli na uongo. Ukweli ni kwamba ndugu yangu Mkristo, lazima ujue kweli, sababu hata usipojua kweli utapata shida ya kutokujua kweli. Sababu gani? Kutokujua kwako hakukupe uhalali wa wewe kutokupata taabu, au kutokujua kwako haikupe uhalali wa wewe kutokuangamia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Hosea, Hosea 4:6. Unaweza ukatafuta hapo. Hosea 4:6. Kitabu cha Hosea 4:6, neno la Mungu linasema ya kwamba ni Mungu anatoa kilio. Anasema watu wangu, taifa langu linaangamia kwa kutokujua. Kanisa letu la leo linapatia shida wapi? Linapata taabu wapi? Kwa pale wasipojua. Watu wengi leo wanaangamia kwa kutokujua. Wengi leo wanaenda kuzimu kwa kutokujua. Matatizo mengi yanapata watu leo kwa sababu hawajui kweli. Watu wameingizwa uongo. Kwa nini? Kwa sababu tu imeachiliwa magugu na ngano vikomae pamoja. Kwa hiyo imefika hatua umeshapapata. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Sasa imefika mahali ya kwamba watu wanaanza kushawishwi sana na magugu na kusaulika kama wao ni ngano. Sasa hivi ndio vita vikubwa tunavyopambana navyo. Naomba unisikilize kwa makini. Hivi vita, ukisikia kuna vita maanake kuna mapigano. Upande mmoja kuna uongo na upande mwingine kuna ukweli. Na huu uongo kazi yake ni kutaka kuharibu kweli, kwa sababu ukweli ni kwamba uongo hauna neno, isipokuwa uongo unaiga kweli kwa kuibadili kweli ili uongo uonekane. Sababu uongo si kingine, uongo ni kweli iliyokwepeshwa. Uongo ni kweli iliyopotoshwa. Huo ndio unaitwa uongo. Kwa hiyo hakuna neno la uongo isipokuwa ni kweli iliyopotoshwa ndio ambayo imefanya uongo kuwa uongo. Sasa ile kweli inapopotoshwa inageuka kuwa uongo, inakuwa sumu. Kwa hiyo upande huu kuna uongo na upande huu kuna kweli. Sasa hawa watu wa uongo au upande huu wa uongo wamejipanga vizuri sana. Kwa nini shetani anafanya haya yote? Shetani anafanya haya yote akitafuta kitu kimoja tu, kuangamiza mwanadamu. Sababu shetani anajua mwanadamu unapomtenga na neno unamuua. Mwanadamu unapomtenga na kweli unamuua. Mwanadamu unapomkosesha kweli anakufa. Hakuna mtu aliye hai ambaye hayuko katika neno la Mungu amekufa.
Usione mtu anatembea, mtu ambaye hana kweli ya Mungu ndani yake ni mfu. Oe, umepapata? Okay, pasome Hosea 4:6.
Watu wangu wanaangamizwa
Watu wangu wanaangamizwa.
kwa kukosa maarifa.
Amen. Hao wanaoangamizwa ni watu wa Mungu, sio watu wa shetani. Na ni Mungu analia kilio kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ina maana kuna watu wa Mungu ambao wanaangamia kwa kukosa maarifa, na ni wengi sana ambao ni watu wa nani? Wa Mungu, lakini wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na nani huyu anayewakosesha wa watu maarifa? Ni huyu adui upande wa uongo, ndo kazi yake. Kwa hiyo nimetaka kwanza nikufungue akili hapa ya kwamba kutokujua kwako haiwezi ikawe sababu ya wewe kutopata malipizi ya mtu asiyejua kweli. Ndo maana lazima utafute kujua kweli, kwa sababu hata kama hujui kweli, kweli haijui kama wewe hauijui. Kweli inajua kwamba unaijua, ndo maana lazima ujue kweli. Nikupe mfano tu wa sheria. Ukienda hapo kwenye mahakama, ikiwa una kesi mahakamani na unaenda mahakamani, alafu wakati wa kujieleza mbele ya hakimu unasema ya kwamba nilikuwa sijui kama sheria yetu inasema hivyo. Kitendo tu cha kusema kwamba ulikuwa hujui sheria kama inasema hivyo, kisheria umeongeza kesi juu ya kesi. Kwa nini? Kwa sababu sheria inajua watu wote wanajua sheria. Kwa hiyo hakuna sheria inayojua ya kwamba wewe huijui. Ndio maana katika sheria zetu au katika sheria yetu hapa Kongo kuna sheria inayosema hakuna mtu aliye na haki ya kutokujua sheria. Kwa hiyo kutokujua sheria siyo sheria. Hata kama hujui sheria, lazima utapata malipizi ya sheria. Kwa hiyo unaweza ukawe na moyo mzuri, unaweza ukawe mtu mzuri, lakini hujui sheria. Kule kutokujua kwako kutafanya wewe ubaki jela, sababu kutokujua ni kesi pia. Nikupe mfano mwingine ujue ya kwamba kutokujua ni kesi na lazima utafute kujua. Ikiwa hujui kujenga nyumba, hujui kujenga, lakini unasema mimi nitajenga hata kama sijui. Unajenga nyumba vibaya. Unapojenga nyumba vibaya, upepo unakuja, upepo unatikisa ile nyumba, ile nyumba inaanguka. Je, matofali ya nyumba itasema sisi matofali hatutamwangukia huyo mtu, hatutamuua, hatutaumiza watoto wake kwa sababu alikuwa hajui kujenga? Hapana, matofali hayajui kama wewe hujui kuyajenga, yanajua tu jinsi yamejengwa basi, na yakianguka yanaanguka, yanakuponda. Kwa hiyo kutokujua kwako kutakuwa wewe mwenyewe. Ndio maana kabla ya kwenda kujenga lazima ujue kujenga, sababu usipojua kujenga, nyumba ikibomoka, kule kutokujua kwako haitakuwa sababu ya nyumba kutokubomokea. Unanipata vizuri hapo? Sasa shida aliyokuja nayo Ibilisi ni kwamba aliingiza kutokujua miongoni mwa watu, akaondoa kweli, akaweka uongo. Leo nataka kwanza tuongee kuhusu mtandao wa uongo. Mtandao wa uongo ni mtandao mkubwa sana, na mtandao wa uongo ni mtandao ambao umejipanga vizuri sana, na huu mtandao wa uongo una watu wake ambao wanausimamia uongo, sababu vita vikubwa vya shetani kama nilivyowaambia ni kumdanganya mwanadamu. Shetani hatafuti kingine, anatafuta tu aondoe kweli ndani yako, sababu kweli inapotoka ndani yako, ndani yako kunaingia uongo, na uongo unapokutawala basi hauna ushirika na Mungu. Do you see where the problem is? Tatizo kubwa zaidi leo, tatizo kubwa zaidi tulilo nalo leo katika ulimwengu huu na katika ulimwengu wa Kikristo ni kutokujua kutofautisha kweli na uongo. Tatizo kubwa tulio nayo leo katika makanisa yetu ni kutokujua kutofautisha kweli na uongo. Shida tulio nayo leo, shida tulio nayo leo, uongo umefanana sana na kweli kiasi kwamba mtu hawezi kuutofautisha na kweli. Nisikilize vizuri. Haleluya. Shida tulio nayo leo katika makanisa yetu, katika kuabudu kwetu, Shida kubwa tulio nayo ni kwamba uongo umefanana sana na kweli kiasi kwamba kama muda usingefupishwa, hata walio wateule wa Mungu wanamezwa na huo uongo, wakifikiri kwamba ni kweli, kumbe ni uongo. Tatizo kubwa sana leo ni kwamba uongo unafanana sana kweli kiasi kwamba watoto wa Mungu wengi wanaamini kweli kuwa ni uongo na uongo kuwa ni kweli. Nakumbuka kauongo kadogo kalikuingia katika siku ile ya Edeni ndo kalileta ya madhara. Usile akala. Ule uongo mdogo ulioingia pale ndo ulileta haya madhara. Uongo una mtandao mkubwa sana. Uongo una mtandao mkubwa sana, na wanajipanga sana na wanafanya chini juu ili kusambaza uongo miongoni mwa watu na kuhamasisha uongo. Uongo sio jambo ndogo, yaani mpaka Mungu aje atupe amri ya kusema ya kwamba tusidanganye. Uongo sio jambo ndogo. Nifuate vizuri. Masikitiko makubwa sasa tulionayo leo ni haya, ni kwamba wengi wanaamini sana uongo kuliko kuamini kweli. Hiyo ndo shida, hayo ndo masikitiko tulionayo. Watoto wa Mungu, wa Kristo, wanadamu wako haraka sana kuamini uongo kuliko kuamini kweli. Na huu uongo umetokana na nini? Kama nilivyoeleza mwanzo, uongo umetokana na kufanya kulipotosha neno la Mungu. Uongo umekuja kwa kuliharibu neno la Mungu. Kwa nini shetani anadanganya? Anadanganya sababu anajua njia pekee ya kumtenga mwanadamu na Mungu ni kupotosha neno la Mungu. Anadanganya shetani sababu anajua njia pekee ya kumtenga mwanadamu na Mungu ni kumtoa kwenye neno. Sababu Mungu wa mbinguni anapofanya ushirika na mwanadamu, anashirikiana naye kupitia neno. Mungu afanye ushirika na wewe kupitia kitu kingine, aidha huyu sio Mungu. Mungu ikiwa ni maombi, ikiwa ni maono, ikiwa ni ndoto, ikiwa ni nini, Mungu atashirikiana na wewe kupitia neno, sababu hili ni neno lake na Mungu hawezi pinga neno lake. Sasa kwa kuvunja huo uhusiano wa mwanadamu na Mungu, shetani amepitia neno. Haleluya! Kwa hiyo tatizo nzito tulilo nalo leo sisi ni kutokujua kutofautisha kweli na uongo, na ndio maana watu wanatangatanga, wanatafuta kweli iko wapi. Leo iko huku, kesho yuko kule, leo yuko hapa, kesho yuko pale. Watu wanatafuta kweli iko wapi, watu wanatafuta kweli imelala wapi. Si kwamba eti watu naa, ila wanatafuta kweli, kwa sababu leo uongo unafanana sana na kweli sana. Sikiliza kidogo nisome hapa. Dieu est identifié par ses caractéristiques. Paragraphe 28. Je pourrais peut-être dire un petit quelque chose en passant ici. Eti ningeongea neno moja kwa kupita hapa. Jésus a dit dans Matthieu chapitre 24 que dans les derniers jours, fungua Mathayo 24, kwamba Yesu alisema katika Mathayo 24 que dans les derniers jours les deux esprits seraient tellement proches l'un de l'autre que ça séduirait même les élus si c'était possible. Kwamba katika siku za mwisho hizi tunazoishi, hizi roho mbili, roho ya ukweli na ya uongo, zitakuwa zinafanana sana kiasi kwamba zingempotosha hata mteule. Maintenant, ça c'est vraiment comme de regarder une main droite et une main gauche. Eti ni kama kutazama mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Les deux ont un pouce de doigts, des ongles, un petit doigt, un majeur et ainsi de suite, un index. Ce sont tous des doigts différents. Eti ukiangalia mkono wa kuume na mkono wa kushoto, yote mikono miwili ina vidole, ina kidole gumba, ina kidole ndogo, ina yote vidole vitano vya kuenea. Mikono yote miwili inafanana, lakini kuna tofauti kati ya mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Eti ça sera exactement pareil pour les esprits au dernier jour, na ndivyo itakavyokuwa kwa roho hizo mbili wakati wa mwisho. C'est seulement par les caractéristiques qu'on pourra détecter s'ils sont de Dieu ou pas. Ni kupitia tabia ndipo tunaweza kutambua ikiwa hizo roho ni za Mungu au la. L'un d'eux sera dans le vrai et l'autre sera dans l'erreur. C'est uniquement à la caractéristique de Dieu que vous les reconnaîtrez parfaitement. Il faudra qu'il en soit ainsi. Mais la main droite, on pourrait dire que c'est la bonne et que la main gauche, ce n'est pas la bonne. Voyez-vous, ou vice-versa. L'un d'eux. Leurs caractéristiques, c'est par elles qu'on détermine ce que uniquement à sa caractéristique que vous pouvez reconnaître qu'il en est. Amen. Kwa hiyo hapa nabii anatoa mpaka mfano wa comme Israël pendant qu'il faisait route en sortant de l'Égypte. Or Dieu était avec Israël. Il leur avait montré un grand signe là-bas. Il leur avait envoyé un prophète. Eti wakati wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Mungu aliwatumia nabii mkubwa akaonyesha ishara. Nabii alikuwa Musa. Sasa wakati wana wa Israeli wanakuja na nabii wa kweli Musa, huku watu wengine wakajiinua, watu wa Moabu. Unafikiri watu wa Moabu walikuwa wapagani? Hapana, watu wa Moabu hawakuwa wapagani. Wao pia wakajiinua, na wakajiinua na nabii mwingine ambaye ni nani? Balaamu. Balaamu pia alikuwa nabii wa kweli, sababu Balaamu pia alikuwa anaongea na Mungu. Si Balaamu aliongea na Mungu? Ina maana unaweza ukaongea na Mungu na wewe sio nabii wa Mungu. Lakini nini ambacho kilikuja tofautisha Musa na Balaamu? Ni pale ambapo Balaamu hakufata maagizo aliyopewa na Mungu. Sababu malaika alikuja karibia mara tatu kumwambia Balaamu usiende kulaani Israeli. Lakini Balaamu alikataa kwa sababu alipewa vitu vingi na mfalme. Manabii wanaotafuta hela. Kwa hiyo sasa Balaamu akawa nabii wa uongo kwa kutokufata maagizo aliyopewa na Mungu, na Musa akawa nabii wa kweli. Sasa ona tofauti kati ya Musa na Balaamu haipo, sababu madhabahu yale yale ambayo Balaamu alifanya huku Moabu ndo madhabahu yale yale ambayo Musa pia alifanya na wana wa Israeli. Karibia vitu vile vile, wanyama wale wale. Mungu aliongea na Musa, Mungu aliongea na Balaamu. Kwa hiyo unaona jinsi gani Musa na Balaamu wanavyofanana. Eti ndivyo itakavyokuwa hizo roho katika wakati wa mwisho, zitakuwa zinafanana sana kiasi kwamba itakuwa vigumu hata kwa mteule kutofautisha kweli na uongo. Haleluya. Sasa hebu tuongee kwanza kuhusu uongo. Nimewaambia kuanza mwanzo ya kwamba uongo una mtandao mkubwa sana, na wanajipanga sana na wanafanya chini juu ili kusambaza huo uongo na kuhamasisha kwa watu na kuhakikisha watu wanaamini huo uongo kuwa ni kweli. Yaani kazi kubwa ya shetani leo ni kuingiza uongo ndani ya watu na kufanya watu waamini uongo kuwa ni kweli, kumbe ni uongo. Nimesema masikitiko makubwa ni kwamba wengi wengi wanaamini uongo. Wengi wanaamini nini? Uongo, wakifikiri kwamba ni kweli. Shetani ni mjanja sana. Hawa ambao wanaamini uongo wakifikiri kwamba ni kweli, hawajui kama ni uongo. Wao wanafikiri kwamba ni kweli. Kuna watu hapa ambao wanaamini mwanadamu kwamba ni Mungu na wanamwabudu kila leo. Unafikiri wanajua kwamba ni uongo? Wao wanajua kwamba ni kweli, kwamba huyo jamaa ndio Mungu, na ndio maana wanaenda kumwabudu kila leo, kumbe ni uongo. Sasa na kwa asilimia kubwa ya mwanadamu, mwanadamu anatakaga sana uongo kuliko kweli. Ndio maana ukiwa mtu wa kweli, wanadamu wengi watakuchukia, wachache ndio watakupenda. Kwa nini? Kwa sababu wengi sana wanapenda uongo kuliko kweli. Ona sasa jinsi huu mtandao wa uongo ulivyo. Mtandao wa uongo ni mtandao mkubwa. Kwa nini mtandao wa uongo ni mtandao mkubwa? Ni kwa sababu unalenga kupotosha neno la Mungu. Yaani uongo kazi yake ni kuchukua hii Biblia na kuibadilisha. Huu mtandao umepangwa hivi. Fungua katika kitabu cha Yohana. Juu kwenye huo mtandao, juu kwenye mtandao wa uongo kuna mtu ambaye ni baba wa huo uongo. Yaani ndiye mwanzilishi wa uongo. Yaani huyo mtu ndani yake hakuna kweli. Yaani kuna mtu ambaye anaitwa uongo. Yaani kuna mtu ambaye yeye kazi yake ni kunena uongo. Sasa huyu mtu huyo, nakosa ubao hapa ningewaonyesha.
Ndiye ambaye anasimamia uongo. Fungua. Umeshafungua Yohana 8:44. Yohana 8:44. Sasa huyo hey, yeye ndiye anaye, yani yeye ndiye uongo katika lugha nyingine, sababu ndani yake hamna kweli.
Ninyi ni wa baba yenu
Huyu ni Yesu anaongea na watu, anawaambia nyinyi ni wa baba yenu,
Ibilisi,
wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Eti shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa kuwa ndani ya shetani hamna kweli.
Asemapo uongo,
Eti shetani anaposema uongo
husema yaliyo yake mwenyewe,
anasema yaliyo yake mwenyewe. Kwa nini?
kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo.
Kwa sababu yeye shetani ni mwongo na baba wa uongo. Sema amen. Kwa hiyo unasikia muongo na baba wa uongo ni nani? Anaitwa shetani. Sasa huyu shetani ambaye ni baba wa uongo, nataka kwanza nionyeshe mtandao wa uongo jinsi gani ulivyo. Ni mtandao mkubwa sana, sio mtandao mdogo. Na ndio vita vikali tulivyo navyo leo, vita kati ya kweli na uongo. C'est ça le combat que nous avons aujourd'hui. Shetani anaendelea, ana mtandao ambao ameusuka, mtandao mkubwa tena mzito sana. Nasema mtandao mkubwa tena mzito sana, mtandao wa uongo. Baada ya huyo baba wa uongo, chini, fungua Wafalme wa Kwanza 22:22. Chini ya baba wa uongo, yani hapa ningepata ubao ndiposa ningewachorea vizuri kile ninachojaribu kuwaonyesha. Kuna kitu kinaitwa roho za uongo. Sasa ina maana huyu baba wa uongo huyu, yeye anakoroga uongo. Akisha koroga uongo, huyu baba wa uongo anashushia wenye kuwa chini yake, ambayo yanaitwa mapepo ya uongo. Mzee deja la umefika pale Wafalme wa Kwanza 22, sura yake 22.
Wafalme 22.
Yeah, 22.
22.
Soma na mstari wake wa 22.
22.
22, 22. Wafalme wa Kwanza 22 22.
Bwana akawaambia, jinsi gani? Akasema,
Huyu ni pepo akasema
nitaondoka na kuwa pepo wa uongo
nitaondoka kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake.
kinywani mwa manabii wake
Simamia hapo. Pepo wa nini?
wa uongo.
Wa uongo. Ina maana baada ya huyu baba wa uongo ambaye ni shetani, chini yake sasa kuna wale wanaitwa pepo wa uongo. Sasa sikiliza hivi, nataka nikuonyeshe mtandao wa uongo jinsi ulivyo mkubwa. Ndio maana wengi wako katika uongo, wengi sana wanadanganywa na wako katika uongo. Baada ya huyu pepo wa uongo, si unaona pepo wa uongo anabeba uongo ndani ya vinywa vya wanadamu. Baada ya huyu pepo wa uongo, mtandao wa uongo kufikia hapo umegawanyika sasa sehemu mbili. Nifuate vizuri. Yaani tumeanza kwanza kwake baba wa uongo, baadaye baba wa uongo anashushia pepo wa uongo. Baadaye kufika kwa huyu pepo wa uongo, mtandao wa uongo sasa hapo unagawanyika sehemu mbili. Sehemu moja ya mtandao wa uongo inaenda katika ulimwengu wa kidini, na sehemu ya pili ya mtandao wa uongo inaenda katika ulimwengu wa kawaida. Sasa nifuate vizuri, uone jinsi gani mtandao wa uongo ulivyo mkubwa. Unajua ya mambo kuyaelewa mpaka tena Mungu aje akuonyeshe jinsi gani mtandao wa uongo unavyofanya kazi. Sasa huu mtandao wa uongo ambao umeenda katika ulimwengu wa kidini, kule shetani akainua wahubiri wa uongo katika ulimwengu wa kidini. Nisikilize, akainua mitume wa uongo. Fungua Biblia, Wakorinto wa pili 11. Sikiliza mtandao wa uongo, eh? Shetani, nimesema baada ya kutoka kwa Ibilisi, ule mtandao wa uongo unafika kwa mapepo ya uongo. Baada ya kutoka kwenye mapepo ya uongo, mapepo ya uongo sasa, kwa kuingiza uongo duniani, ukagawanywa vipande viwili. Kukawa upande mmoja wa ulimwengu wa kidini na upande mwingine ambao si ulimwengu wa kidini, ni ulimwengu wa kawaida. Sasa mapepo ya uongo yanapoingia katika ulimwengu wa kidini, inafanya hivi ninavyotaka kuongea hapa. Kwanza inainua mitume wa uongo. Wakorinto wa pili sura 11, sura 11 mstari wa 13 hadi 15. Soma hapo. Wakorinto wa pili 11 13 hadi 15.
Maana watu kama hao ni mitume wa
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa nini?
awe mfano wa malaika wa nuru.
Wa malaika wa nuru. Simamia hata hapo. Hivi mnapata vizuri hapa? Nuru ni nini? Nuru ni neno la Mungu. Sawa? Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba shetani anajigeuza awe malaika wa nuru, ina maana shetani waga anajigeuza. Kwa sababu Yesu hakushangaa kuona kuko mitume wa uongo. Eti hiyo sio shida. Kwa nini? Kwa maana shetani mwenyewe anajigeuza kuwa malaika wa kweli. Sababu nuru ni kweli. Kweli ni neno la Mungu na nuru ni neno la Mungu. Ina maana shetani anajigeuzaka kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Kwa hiyo shetani alipoingia katika ulimwengu wa kidini akaweka mitume wa uongo. Hawa mitume wa uongo wanahubiri uongo, wanasambaza uongo. Sasa hawahubiri uongo mwanzo mwisho. Atahubiri kweli 70%, ila 30% anaweka uongo. Mwingine atahubiri kweli 99%, 1% anaweka uongo. Sasa kale ka uongo kadogo ndo kataharibu wewe mzima. Shamba la Edeni, mengine yote yalikuwa kweli, ka uongo kalikuwa kadogo. Kale ka uongo kadogo ndo kameleta mauti mpaka leo. Kwa hiyo ona jinsi gani mtandao mkubwa ulivyo. Baada ya mitume wa uongo akainua na manabii wa uongo katika ulimwengu wa kidini, eh? Fungua Mathayo. Mathayo 24. Yes, Mathayo 24. Matthieu 24. Anza mstari wa 11. Mathayo 24:11.
Na manabii wengi wa uongo,
Manabii wengi wa nini?
wa uongo.
Wa uongo. Ina maana uongo ana manabii wake. Uongo ana baba, uongo ana mapepo, uongo ana mitume, uongo ana manabii wake. Kwa hiyo huu mtandao wa uongo lazima tuwawekee huu mtandao wazi, sababu ni mtandao mkubwa na ni mtandao mkubwa sana, alafu unafanya kazi usiku mchana, huu mtandao wa uongo mpaka una manabii wake wa uongo. Endelea, soma hapo.
Na manabii wengi wa uongo watatokea
Manabii wengi wa uongo watatokea, asema Yesu.
na kudanganya wengi.
Na eti huu mtandao wa uongo ambao unazaa manabii wake wa uongo, hawa manabii wa uongo watadanganya wengi. Ndio maana hatuwezi maliza manabii wa uongo, haiwezekani, c'est impossible, on ne peut pas terminer les faux prophètes. Ndio maana mimi waambiaga wenzangu hivi, usijali, usihubiri eti utamaliza manabii wa uongo. Huwezi weza kumaliza manabii wa uongo. Ni Yesu alitabiri watatokea na watadanganya wengi. Wewe hubiri, jenga hao ulionao kanisani. Yaani usilenge macho yako kuhubiri kumaliza manabii wa uongo, utashindwa, huwezi weza. Manabii wa uongo watakuwepo mpaka gisi Yesu atakavyokuja kutoa kanisa, sababu ni mtandao mkubwa.
Sasa uongo una mitume wa uongo, uongo una manabii wa uongo, uongo una walimu wa uongo. Fungua Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres, Matendo ya Mitume sura yake ya 20.
20.
Kwanza 28. Soma 28.
Jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa
Kwa damu yake mwenyewe.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu
Mbwa mwitu wakali
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu.
Watainuka Watu watainuka watu wakisema mapotovu. Ushafika kungapi?
Nishakuwa ku 30.
Ya, malizia hapo ku 30.
Wawavute hao wanafunzi wawafuate.
Wawafuate. Ina maana kuna pia walimu wa uongo na kuna pia wainjilisti wa uongo, wa Galatia 1:8. Sasa nachotaka kuongea hapa ni kipi? Ni kwamba katika huo mtandao wa uongo una baba wa uongo. Baba wa uongo anashusha kwa mapepo ya uongo. Inapofika kwa mapepo ya uongo inagawanyika mara pili. Umoja mtandao unaingia katika ulimwengu wa kidini. Ulimwengu wa kidini sasa, kule kuna walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, manabii wa uongo, wainjilisti wa uongo. Sasa hawa watu aina hizi zote tano ndizo huduma tano ambazo zinalea kanisa la Bwana. Sasa kanisa likiwa na mitume wa uongo, walimu wa uongo, wainjilisti wa uongo, wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, ina maana linazaliwa kanisa la uongo. Sasa linapozaliwa kanisa la uongo, ndo hapo anapata kiti shetani. Sasa kama nilivyowaambia tangu mwanzo kwamba uongo na ukweli vitafanana sana wakati wa mwisho, kiasi ya kwamba itakuwa vigumu kuvitenganisha. Kwa hiyo huo uongo usifikiri ni uongo huu ambao ni uongo ambao upo katika makanisa yanayosemwa kuwa ya kweli. Upande wa pili sasa, si niwaambia mtandao uligeuka mara, ulijigawanya vipande viwili walipofika hapa kwenye mapepo ya uongo. Upande wa pili sasa, huu mtandao ukajiingiza katika kanisa, katika dunia ya kawaida. Katika dunia ya kawaida, kwanza uongo ukaingizwa katika vyama vya waabudu shetani. Wakafanya kitu kinaitwa vyama vya waabudu shetani katika dunia. Ni vingi sana. Lengo kubwa ya hivyo vyama vyote ni kusambaratisha uongo. Basi hakuna kingine. Kazi kubwa wanavyofanya hivyo vyama ni kusambaratisha uongo unaotoka kwa baba yao shetani. Kwa hiyo huko hivyo vyama vya shetani si mnavijua? Sijui Illuminati, sijui Freemason, sijui Eckankar, sijui Lions Club, sijui Rose Croix, ni vingi sana, sijui Skulls and Bones, sijui, ni vingi sana vyama vya waabudu shetani. Hivyo vyama vyote vya waabudu shetani, lengo kubwa au kazi kubwa walio nayo ni kusambaza uongo na kuhamasisha uongo na kufanya watu waamini uongo. Yaani katika vyama vya waabudu shetani kitu kikubwa ni uongo. Yaani misheni kubwa ambao wamepewa ni kusambaratisha uongo. Nafikiri uongo ni jambo ndogo, eh? Pili, uongo ukaingia katika serikali za nchi. Katika kila serikali ya nchi kuna uongo mwingi sana. Ndio maana wafanya siasa wanadanganya sana. Wabunge wanadanganya sana, maraisi wanadanganya sana, mawaziri wanadanganya. Na ukiingia na kweli katika serikali utakufa, watakuua. Kwa nini? Kwa sababu wamepewa mission ya kusambaza kazi za shetani ambazo ni uongo. Sisi alifikaga mbunge mmoja hapa, watu yani wabunge wanadanganya mpaka unashangaa. Nikamwambia watu wala msishangae, hiyo ndio kawaida yao. Wao kazi yao ni kusambaza kazi ya shetani baba yao, ndio maana wanasambaza uongo.
Sehemu ya tatu ambapo uongo umeingizwa ni katika taasisi zote za nchi. Ina maana katika ndoa za wanadamu kumeingizwa uongo, katika shule kumeingizwa uongo. Asilimia kubwa ya vitu vinavyosomwa shuleni ni uongo. Katika sherehe za wanadamu uongo, katika kazi za wanadamu uongo. Na sehemu nyingine na yao ya mwisho, uongo ukaingizwa katika uabudu shetani au uabudu sanamu. Baadaye sasa shetani akafanya dunia yote kuwa ya uongo. Ninawaeleza haya mambo kadiri Mungu alivyonionyesha. Shetani akafanya sasa dunia yote kuwa ya uongo. Ina maana hivi duniani kama kuna kitu ambacho kinazunguka ni uongo. Uongo unaenea kila kona, kila sehemu, kila mahali kuna uongo. Sasa ambao hawadanganyi ni wachache sana sana. Uongo umeingia mpaka makanisani, mpaka Wakristo wamoja hivi leo wanadanganya, ambao wanasimama kwenye kweli wanasema A ni A, B ni B, ni wachache sana. Kwa hiyo unaona jinsi gani mtandao wa uongo ulivyosukwa. Ni mtandao mkubwa, na huu wote mtandao unatafuta nini? Unatafuta kuliharibu neno la Bwana, sababu huu uongo ni uongo kulingana na neno. Huo uongo ni uongo kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo shetani anachotafuta ni kupindua hili neno. Anapopindua hili neno, huwezi kuwa tena na uhusiano na Mungu. Neno langu la mwisho ni hili: tunaishi katika dunia ya hatari sana. Tafadhalini ndugu zangu wa Kristo, usitafute kweli kwa mwanadamu yeyote. Narudilia tena, tunaishi katika wakati mzito sana, wakati mbaya sana, wakati mgumu sana. Tunaishi katika wakati ambao pepo zote za kuzimu sasa hivi ziko duniani ili kufanyia shetani kazi. Tunaishi mwisho wa mwisho wa siku za mwisho. Kwa hiyo mapepo yanafanya kazi kubwa ili yaende na watu wengi kuzimu, na kwa kuyashinda haya mapepo huwezi tafuta kweli kwa mwanadamu. Mahali pamoja tu pa kutafuta kweli ni katika Yesu Kristo. Ndio maana Bwana ametuagiza hivi katika kitabu cha Wakolosai. Fungua Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Haya maneno yapate nafasi katika nafsi zenu, kwamba wakati tulio nao ni wakati mzito, wakati tunaoishi ni wakati mgumu sana. Mifuniko ya mashimo ya kuzimu iko wazi. Les capuchons de l'enfer sont ouverts. Ndio maana shetani anaendelea kuacha wanawake uchi kama vile alivyoacha mama yetu Hawa uchi katika shamba la Edeni. Nyoka yule yule aliyemuacha Hawa uchi ndiye anayeacha hawa wanawake uchi leo. Kuzimu iko wazi. Asilimia kubwa ya mapepo haiko tena kuzimu, imekuwa duniani. Na haya mapepo yanakuja, lengo ni moja tu, kupotosha mwanadamu. Na wanampotosha mwanadamu kwa kumuingizia uongo, kuondoa kweli na kuweka uongo. Kwa hiyo wahubiri wa uongo ni wengi sana kuliko wahubiri wa kweli. Nilitaka niwape mfano tu wa wahubiri wa uongo, ni katika Mathayo 27. Utasoma mwenyewe Mathayo 27. Jinsi watu walivyoshawishi wengine mpaka wakaona Yesu ni muongo, kumbe Yesu ndio mkweli. Na hao walioshawishi watu ili Yesu auawe walikuwa wazee wa kanisa, wazee wa dini, hawakuwa ambao wasioamini, walikuwa watu ambao wameamini, ndio walishawishi Yesu auawe mpaka wengi wakakubali, wakasema asulubiwe, afe, asulubiwe, damu yake iwe juu yetu. Walishawishiwa na walimu wa uongo mpaka wakaona kweli kuwa ongo na ongo kuwa kweli. Hiyo ndio tatizo, hiyo ndio tatizo ya walimu wa uongo. Mwalimu wa uongo anaweza kukushawishi mpaka ukaone hongo kuwa kweli na kweli kuwa hongo. Kumbe uongo ni uongo tu na uongo hauwezi kuwa kweli. Lakini kwa sababu ya kushawishiwa na mwalimu wa uongo, utaona uongo kuwa ni kweli na kweli kuwa ni uongo. Kumbe uongo ni uongo na ukweli ni ukweli. Na ndio tatizo kubwa tulilo nalo. Wengi wanaona uongo kuwa ni ukweli. Ndio maana soma hapo Wakolosai 3:9-10. Biblia inasema nini?
9:10.
Ya, anza mstari wa 9. Wakolosai 3 mstari wake wa 9. Kenda.
Msiambiane uongo,
Msiambiane uongo,
kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale
Kwa kuwa mmevua kabisa utu wote wa kale
pamoja na matendo yake,
pamoja na matendo yote ya kale,
mkivaa utu mpya
tukivaa utu mpya
unaofanywa upya katika ufahamu kulingana na mfano wake.
Hebu nenda kwenye Petro wa kwanza, fungua Petro wa kwanza. Biblia inatukataza tusiambiane uongo. Hakuna kitu kibaya kama uongo. Tusidanganyane, tusiambiane uongo, kwa sababu uongo mwisho wake ni kukupeleka kuzimu. Unafungua wapi?
Niko tafuta Petro kwanza.
Au fungua basi wa Tesalonike.
Tesalonike.
Watesalonike. Watesalonike. Uongo mwisho wake ni kukupeleka kuzimu. Uongo mwisho wake ni kukupeleka pabaya, na utakuwa moja kwa moja pia unachangia katika mtandao wa shetani, huo mtandao wa uongo. Haleluya! Hebu wacha nikasome hapo mwenyewe katika Watesalonike wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wake wa 21. Sikiliza Biblia inasema hivi, mstari wa 21, Watesalonike 5:21. Maandiko yanasema hivi, nisikilize hapa kwa makini. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo njema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Jaribu mambo yote. Utayajaribu kwa nini? Kwenye neno. Jaribu kila jambo. Usiwe haraka kuamini kila roho. Kumbuka, utakapohukumiwa utahukumiwa wewe mwenyewe, hamtakuwa wawili, hata mke wako hata kuwepo. You will be just yourself. Kwa hiyo uwe makini sana, sababu tunaishi wakati mbaya sana na ni rahisi sana kuamini uongo. Mimi nilivyoona nakosa ubao ningewachorea. Niliona ukweli ni mdogo sana na ni mwembamba sana, ni kama uzi. Unaona hizi uzi ambazo wanatumia wafundi cherehani kwa kushona nguo, yaani ukweli ni kama vile kauzi, alafu dunia mzima inajaa uongo, alafu kweli ni ndogo sana, alafu ni nyembamba sana. Sasa una kazi ya kutembea kwenye huo uuzi mmoja, ina maana na uwezekano wa kutereza ni mkubwa sana. Yaani unaweza ukatereza anytime na ukaingia katika uongo. So be very careful, ili kwamba ulinde miguu yako kwenye hako kauzi na utembee kabisa kwenye hako kauzi. Yaani hako kauzi ni kadogo, alafu kembamba, alafu unahitajika utembee kwenye hako kauzi. Ni kazi, sio jambo nzito, eh? Sio jambo rahisi. Na kote huku ni uongo. Yaani ni kama nyumba yote hii ni uongo, alafu ukweli uko kama kakitu kama haka hivi, kama nilivyoona mimi. Ukweli ni kakitu kama haka, alafu kananyoroka, alafu unaambiwa utembee kwa haka. So ukitereza kidogo unaingia katika uongo, ukitereza upande upi unaingia katika uongo. Sasa unahitajika ubaki hapa hapa, utembee kwenye haka kakitu hivi maisha yako yote, utembee kwenye haka kauzi, ili kwamba usitereze, sababu ukitereza kidogo unaingia katika uongo, sababu huku kote kunazungukwa na uongo na ukweli umebaki mdogo, alafu mwembamba, alafu mrefu. No. Wangapi watasimama kwenye hiyo kweli? Subiri nisome katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume hapa, sura yake ya 17. Msikia hawa wenzetu wa Beroya, 17 na mstari wake wa 11. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo nasoma, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesaloniki, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Hiyo ndio kazi ambayo Roho Mtakatifu anataka ufanye, uchunguze kila jambo kwenye maandiko. My brothers, my sisters, I don't care unahubiriwa na mhubiri kutoka wapi. Sijali ni askofu, ni archbishop, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii. I don't care who he is. As long as anakuhubiri mambo yaliyo kinyume ya neno, my bro, achana naye. Are you hearing me, my sister? Achana naye directly.
Kick him away. Sababu baada ya wewe kufariki, yule jamaa hata kuwepo, utahukumiwa wewe mwenyewe. Chunguza mambo yote kwenye maandiko. Wewe usikompliketi mambo zaidi ya neno, na usifanye mambo kuwa rahisi chini ya neno. Wewe baki tu kwenye neno, yaani hakikisha tu iko kwenye neno basi. Njia pekee ya kutafuta ukweli ni kwenye neno basi. Mungu hata kukuhukumu kulingana na shuhuda, kulingana na mawazo, kulingana na mahubiri ya mchungaji wako. Mungu atakuja kukuhukumu kulingana na neno lake. Hivi tuko wakati wa mwisho. Yesu anataka kuja kulitwaa kanisa. Muda unaobaki ni mchache sana. Siku kwa siku Yesu anaweza akaja, na mahali pekee atakuja kukukuta ni katika neno lake. Ukiwa hauko katika neno la Mungu, uko katika shuhuda za wanadamu, utabaki. Rudi katika neno. Wito nilio nao kwa wanadamu mimi ni kuwarudisha kwenye neno. Mimi lengo langu la kuhubiri sio kuanzisha dhehebu, sio kuanzisha kanisa fulani mahali fulani tena. Lengo langu kubwa na kinacholala katika moyo wangu mimi ni kuhakikisha kuna kuwa uhusiano bora kati ya mwanadamu na Mungu wake. Wacha nisome kitu fulani hapa. Hapa ndipo ambapo tunasimamia sisi. Sikiliza hili hapa. Nataka nisome kitu fulani hapa. Yaani uhusiano bora. Et alors, si la parole de Dieu ne parle pas de dénomination, mais qu'elle parle contre les dénominations, alors nous devons parler en conformité avec la parole. Peu importe ce que l'évêque ou ce que n'importe qui peut dire, ce que n'importe qui peut penser, ce qu'un brave homme peut dire, ce que quoi que ce soit peut dire, si ça ne se concorde pas avec la parole de Dieu, alors c'est faux. C'est elle qui doit, c'est la parole qui doit être le point final. C'est la parole de Dieu qui doit être l'amen final. My goodness. Eti ijalishi ni nani ameongea nini, kama aliloliongea aliko sambamba na neno la Mungu, achana nalo. Voilà l'authentique, l'identification de Dieu à toute ère. C'est ça son identification. Les écritures qui ont été promises, identifiées par les caractéristiques de la promesse, c'est-à-dire Dieu. Et Dieu, c'est la parole. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakufanya ukae kwenye kweli ni kukaa kwenye mstari wa neno. Kitu pekee ambacho kitakufanya utembee kwenye kweli ni kutembea kwenye mstari wa neno. Ukisikia umehubiriwa kitu chochote na mhubiri yoyote kutoka mahali popote, pima mahubiri yake kwenye neno. Ukiona umepata maono yoyote, umepata ndoto yoyote, ushuhuda wowote, kitu chochote, pima kwanza kwenye neno. Ukiona umesema asema Bwana wa majeshi yoyote, yani I don't care nani alikwambia, pima kwanza kwenye neno, sababu siku ya kuondoka utaondoka mwenyewe. Siku ya kufa utakufa mwenyewe. Siku ya kuhukumiwa utahukumiwa mwenyewe. Tunaishi katika dunia ambayo inajaa uongo. Ukweli ni mdogo katika siku za leo, na ukweli hutaupata kwenye kanisa lolote isipokuwa kwenye neno. Wito wangu kwa leo ndo huo. Turudi kwenye neno, tusimamie kwenye neno, tutembee kulingana na neno, tuishi kulingana na neno, tuongee kulingana na neno, tutende kulingana na neno, tuimbe kulingana na neno, tuhubiri kulingana na neno. Shetani asipate nafasi ya kukupeleka nje ya neno. Lolote lile lifanye kulingana na neno. Wahubiri wenzangu, wachungaji wenzangu, watumishi wenzangu, usiongeze mambo yaliyo kinyume ya neno. Tumetembea kwenye makanisa, watoto wangu. Tumefika kwenye kanisa moja ambalo hawaruhusu watu kupiga makofi wakati wa kuimba hivi, wanakataa, wanasema eti hiyo ni shetani. Hawaruhusu watu kupiga ngoma au kupiga gita au kupiga piano au kupiga chochote, wanasema ni shetani. Wao wanachoruhusu tu ni uimbe tu, alafu uimbe tu hivi basi. Why should you add all that? Kwa nini uongeze hayo yote? Unayaongeza kwa nini? Tumefika kwenye kanisa moja tumeona mambo ya ajabu sana, mambo mazito sana kwenye makanisa. Kumbe watu wengi wako katika uongo, na uongo umetawala makanisa mengi sana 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 sana, na mengi yanatembea katika, na ndio maana watu wengi wa Mungu wanaangamia kwa kutokujua kweli.
Kweli pekee ni neno la Bwana. Basi kwa haya machache, Bwana awabariki. Nikipata muda nitarudi, halafu pia nitaongea kuhusu mtandao wa ukweli. Bwana awabariki. Kwa heri kwa sasa. Amen.